Wakati mkataba umetiwa saini na waziri wetu Makame Mnyaa Mbarawa, ambaye ni kutoka upande wa pili wa muungano kwa maana ya Zanzibar, kwa mamlaka aliyokasimiwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye vile vile ametoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Zanzibar. Pia mkataba wenyewe unahusu bandari zote zilizoko upande wa Tanganyika peke yake. Sasa unaweza kuona jambo kama hili yawezekana likawa ni la nia njema, lakini tayari linazua taharuki kwamba inawezekanaje bandari zote za Zanzibar hazihusiki na mkataba, licha ya ukweli kwamba bandari ni mojawapo ya mambo ya muungano kwa mujibu wa katiba ya sasa. Ndugu zangu wa Tanzania, swali la wazi hapa ni je, kama kweli mkataba huu una manufaa makubwa kwa nchi zetu kama inavyodaiwa na serikali ya CCM na wapambe wake, kwa nini bandari za